Vipo vya kuvumilia lakini sio mapenzi. Mapenzi yanaumiza, mi ndo maana siawezi.
Okay. Tuko sawa? Mambo vipi? Karibu tena hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK na niko hapa kwa ajili ya kufanya interview na Chinga mwenyewe kutokea Tanzania, IBRAAH kutokea Konde Music Worldwide. Mambo vipi IBRAAH?
Fresh kabisa bro.
Kwema? Kenya inakupeleka vipi?
Kenya iko sawa, Kenya inapendeza sana. Naona maujenzi yanaendelea huko barabarani, nimepata bahati ya kutembea sehemu tofauti tofauti kidogo.
Baridi baridi hivi. Kuna baridi huku Tanzania nadhani.
Baridi umenipitia kidogo kwa sababu huku na Tanzania ni tofauti. Dar es Salaam kuna joto sana.
Dar es Salaam sasa hivi unajua hapa Kenya January sana sana jua inawaka January, February inakuwa pia jua. Sana sana baridi tunaipata kuanzia mwezi wa 6 huko. Kwa hiyo Kenya unajisikia vipi nyumbani kama Tanzania?
Kenya najisikia kama niko nyumbani kwa sababu baridi sehemu zozote unaweza ukatokea, na nachojisikia kama niko nyumbani kwa sababu Kenya ni watu ambao wanasupport sana muziki wangu, ni watu ambao wanajitoa sana kwa upande wangu, ni watu ambao nawapenda sana. Yeah.
Alright, kuna watu wengi wanajiuliza kwa nini Chinga?
Mimi ni Chinga kwa sababu kabla ya kuwa IBRAAH ambaye sasa hivi watu wanamjua, ni mtu ambaye nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo za mtaani, nilikuwa nazungusha CD na beba, nilikuwa nauza manguo yale ya kubeba mkononi hivi kuzunguka mtaani. So namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa bro. Sio kitu kidogo, Mwenyezi Mungu ambariki sana, na kwa nguvu za mashabiki zangu wa Tanzania, Kenya na East Africa kwa ujumla wana support sana mziki wangu, nawapenda sana ya.
Mara yako ya kwanza kuwa Kenya?
Ni mara ya kwanza kabisa.
Alright. Sasa nataka nikuulize, kuna ipi ambayo uliachia, sijui ni ipi karata tatu, na kuna collab ambayo ulifanya na Skales. Ulijisikia vipi kufanya kazi na Skales?
Skales ni my brother, ni mtu ambaye yupo kwenye familia yetu, ni mtu ambaye yupo katika lebo yetu ya Konde Music Worldwide, lakini utofauti wake ni kwamba tunaishi nchi tofauti tu, na haikuwa ngumu sana japokuwa yeye ni msanii mkubwa ambaye amenitangulia, na unajua wasanii wakubwa lazima ufanye kazi na mtu ambaye unaona huyu nikifanya naye kazi basi itakuwa iko hivi. Nilivyomtumia ngoma alipenda na akaniambia da nitafanya. Na nikamshukuru kwa kweli, Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi akafanya, na nyimbo imetoka, so inafanya vizuri katika digital platform mbalimbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini karata tatu?
Ni karata tatu kwa sababu ni nyimbo zangu tatu nilizochagua kuanza nazo mwaka 2021.
Na kuna wimbo ambao unaitwa Mapenzi. Mapenzi, siku ambayo ulikuja kuachia hizo nyimbo, nilisikiza wimbo wa Mapenzi lakini ukanigusa sana, nikajiuliza hivi IBRAAH aliumizwa ndio awimbe huu wimbo wa Mapenzi au kwa sababu kuna pale unasema kuna, hebu unaweza nipigie tu chorus tu kidogo, chorus.
Vipo vya kuvumilia lakini sio mapenzi. Mapenzi yanaumiza, mi ndo maana siawezi.
Kwa nini uliumizwa au?
Hapana, mi ni kijana ambaye nipo katika jamii, naona vitu vingi vinatokea kaka zangu, baba zangu, wajomba zangu, so nikaona nilivae kuliwasilisha tu kwa watu, kwa sababu vipo vya kuvumilia lakini sio mapenzi, sababu hayavumiliki bro. Mapenzi.
Mara yako ya kwanza kupatana na Harmonize, wakati unajua Harmonize ni msanii mkubwa Afrika, anafanya vizuri, anakubalika kila pahali, ulijisikia vipi na experience yako ilikuwa vipi na ilikuchukua muda gani kufika mpaka pahali ambapo Harmonize alikuwa?
Ilichukua muda mrefu kidogo, takriban kama nilikuwa mwezi mmoja naenda pale ofisini kwenda kutafuta nafasi. Nilipopata nafasi ya kufika pale ndani nikakaa tena mwaka mmoja na miezi miwili. Tuishi kama mwaka na miezi mitatu hivi ndo mpaka nikaja kutambulishwa nikawa msanii wa Konde Music Worldwide. So sio kazi ndogo.
Umeshafanya collab na Harmonize tayari.
Na kuna Country Wizzy ambayo tunafahamu ni msanii mpya pale Konde Music Worldwide. Hivi kuna collab yote tunasubiria kati yako labda na Country Wizzy?
Collab ni lazima na sio moja, ni nyingi sana kwa sababu Father ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri, na ukizungumzia wasanii wa trap ambao wanafanya vizuri sio Tanzania tu, sehemu nyingi tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti anafanya vizuri pia. So ni lazima tufanye magoma mengi ya kutosha kwa sababu ni family na vipaji tunavyo, kwa nini tusifanye mziki? Mziki ndio maisha yetu.
Hapa Kenya msanii yupi ambaye unamkubali sana?
Wasanii wako wengi, ni wasanii wengi ambao nawakubali na wanafanya vizuri of course. Ni kaka zangu tangia nakuwa nawaona wanafanya mziki mzuri. Yeah.
Na collab yote kutoka kwa msanii hapa Kenya labda?
Tuombe Mwenyezi Mungu, lakini ni lazima iwepo collab ya Kenya kwa sababu Kenya ni kama nyumbani. Kenya ni sehemu ambayo wanasupport sana mziki wangu, so lazima, yani lazima, sio hiari.
Kabla yako labda kuamua au kufanya collab na msanii yote, kwanza unaangalia nini kabla ya kufanya collab na msanii?
Mimi namwangalia msanii ambaye naweza nikafanya naye kazi na ikafika mbali zaidi. Kwa sababu mimi nahitaji mziki wangu ukue zaidi zaidi mataifa na mataifa. So
Unalipisha collab? Au do you charge for collabos?
Sasa hiyo inategemea, ni mazungumzo ya huyo msanii na management yangu. Kama yeye ndo atahitaji, kama mimi ndo nitahitaji, kwa ni mazungumzo ya management na management.
Hapa Kenya tuna mziki ambao tunaita Gengeton. Huko Tanzania
Ni mziki ambao unasikilizwa pia kwa sababu Kenya na Tanzania ni jirani sana, na vitu vinavyofanyika Kenya Tanzania vinaweza vikahiti, na vitu vinavyofanyika Tanzania Kenya vinaweza vikahiti. So ni mziki ambao unasikilizwa pia, ukienda club unaweza ukausikia usiku unapigwa, watu wanaenjoy, wanafurahia. Yeah.
msanii yupi labda crew ya Gengeton ambayo unaikubali sana na ungependa sana kufanya naye labda kazi?
Wanaofanya huo mziki wako wengi na wote wanafanya vizuri of course, kwa sababu mtu wa mwisho ambaye anaamua mziki bro ni yule mtu ambaye yuko mtaani.
Alright, manze tumeshukuru sana IBRAAH, umekuja hapa Kenya, at least tumepata nafasi ya kuzungumza na IBRAAH na tutakuwa tunamtarajia atakuwa anakuja mara kwa mara hapa Kenya kwa sababu ameshasema tayari hapa Kenya ni nyumbani. Kwa hiyo stay tuned hapa. IBRAAH, unaweza labda tuambia social media, kwa sababu ya kuna Wakenya ambao wanaona IBRAAH, wanaona nyimbo, lakini kuna IBRAAH wengi ambao wako Instagram labda.
Ukiingia pale, ukiingia kwa IBRAAH, IBRAAH yangu nadhani ndio ina viewers wengi kuliko yoyote.
Yeah.
Nadhani sasa hivi inakaribia kupiga M size.
Okay, yeah.
Yeah, kwa hiyo IBRAAH yangu ni kubwa sana na soon tu itakuwa na blue tick, nadhani hawatapata shida sana. Lakini ukiingia Instagram ukiandika IBRAAH yenye double A mwisho ina H underscore TZ utanipata pale. Twitter pia, Facebook, yeah, kila sehemu iko hivyo.
Alright, endelea kufuatilia hapa Swift Media. Mimi naitwa MJK Kenya. Until the next.